Yesu Kristo. Tuongeze sauti. Hili jambo leo ni jambo la furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Nyaisonga, nikibabaika kidogo hapa kuzungumza, sijawahi kukaribishwa na Baba Askofu, leo ni mara yangu ya kwanza. Kwa kweli siku hii nitaikumbuka katika maisha yangu yote. Baba Askofu Nyaisonga, Baba Askofu Ngalikumtwa na maaskofu waliopo na mapadri na sisi wote tuliopo, na shukuru sana kupata nafasi hii ya kusalimia kwenye tukio hili kubwa. Baba Askofu, naonekana nimekuja peke yangu kwa sababu leo kulikuwa na tukio jingine kubwa ambalo limekusanya viongozi wengi pale uwanja wa Samora kutia saini ujenzi wa barabara ya kutoka Mlandege mpaka kule National Park Ruaha. Tukakubaliana na wenzangu kwamba wenzangu waende kule, viongozi wa serikali na wa chama, lakini kwa kutilia umuhimu uzito wa jambo hili la leo, na mimi tukakubaliana nije hapa kwa niaba ya wenzangu wote. Kwa hiyo nimefarijika kwanza kwa maneno mazuri ambayo Baba Askofu Nyaisonga ameyazungumza hapa mwishoni kuhusiana na suala la malezi. Kusema ule ukweli, sisi kama Chama cha Mapinduzi ambacho tunaisimamia serikali, ninaungana kabisa na maneno ya Baba Askofu kwa maana ya kwamba malezi kwa siku za sasa yameharibika. Na sisi kama chama, nichukue nafasi kuliomba kanisa letu hili pamoja na mambo mengine yote, tuwaombee sana watoto wetu ili Mungu awajalie waishi maisha kama tulioishi sisi tulipokuwa wadogo mpaka sasa tumekuwa watu wazima. Kama alivyosema Baba Askofu, sasa hofu imekuwa ni nyingi. Akija mtu hata kama ni ndugu, huelewi kama amekuja kwa shari au amekuja kwa jambo la heri. Kwa hiyo tumekuwa na wasiwasi. Nichukue nafasi hii kuliomba kanisa kuendelea kuiombea nchi yetu, kuendelea kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tukizingatia mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tuna uchaguzi mkuu. Bila maombi hatuwezi kuvuka salama. Tuiombee nchi yetu, uchaguzi zote mbili ziende vizuri, ziende kwa amani, ziende kwa salama, demokrasia ichukue nafasi yake, wananchi wawachague viongozi wanaowataka na nchi yetu iwe kwa na amani na salama. Mungu atubariki sana. Asanteni sana.